Alright, mwadia wakati basi wa pita pita za kwangu, tuweze kupita pita kwa pamoja katika maeneo kadha wa kadha. Nilifika maeneo kadha wa kadha, niruhusu nianze moja kwa moja kwenye pita pita za kwangu. Nianzie katika eneo la wapi? Tuanzie eneo la Shanzu Mombasa. Watu wa pwani mpo? Shanzu Mombasa, kuna demu mmoja wa hapa alimchemkia mumewe alipojaribu kukagua jumbe katika simu yake baada ya kushuku huwa anawasiliana na mpango wa kando kila jioni. Jamaa alidai kuwa mkewe hakuwa akimpa wakati wa mazungumzo kuzungumza naye huku akichat kwa simu hata usiku wa manane. Juzi jamaa aliamua kukagua simu ya demu huyo na akapata ameweka pin hivi kwamba hangeweza kuifungua. Kwa ukali alimtaka demu huyo kumpa pin, naye mwanadada akakataa katakata akisema simu ni mali ya kibinafsi na hawezi kumruhusu mtu mwingine kuikagua. Ai, huyu ni mke wako. Ukifika mahali mke wako umeanza kushuku mtu anachat na watu mpaka usiku wa manane, anachat na watu. Alafu anapoangalia ameweka pin. Kuna watu wanaweka pin kwa WhatsApp, pin kwa SMS, pin kwa picha, pin. Sasa ukienda ukijaribu hakuna, lazima uweke pattern, lazima uweke password. Ai! Jamaa akashindwa. Alipomwambia weka pin, fungua. Mwanadada akasema simu ni personal, si ya familia, simu ni yangu. Kwa hiyo basi sitakupa. Sasa mwanadada huyu aliwaka kwa hasira jamaa alipositiza hadi majirani wakasikia, naye mumewe akamwambia ana mbinu nyingi za kujua ukweli. Naam, mbinu nyingi. So sijui atafanyaje. Angekuwa ni wewe. Yaani mke wako unamwambia atoe password uone. Kwa sababu unashuku anakataa. Anasema ni it's a private thing, you know. Simu ni yangu ya kibinafsi. Na yeye si mke wako wa kibinafsi, so zote ni zako kibinafsi. Haya, semi kitu. Semi kitu, nimeacha. Naam, unapotafakari juu hayo, na hakikisha kwamba unapozidi pale kwa moja, hakikisha kwamba umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell iko hapa kando, copy the link and share hapa juu, na weke comment yako hapa chini. Naam, tunapoendelea nikitoka kule Shanzu Mombasa, kule Mombasani, nikavuka mpaka Kilifi, Kilifi mjini tu kule pwani, ambapo basi kuna jombi mmoja mjini hapa alivunjika moyo demu wake alipomwambia hamwamini siku chache tu baada ya kumwingiza boksi. Demu huyo alimwambia jamaa kuwa alitarajia angekidhi mahitaji yake yote na hawezi kuamini anampenda kwa kuwa amekosa kufanya hivyo kwa miezi miwili ambayo wamekuwa wapenzi. Swali najiuliza, udada ni pesa anatafuta, ni ATM anatafuta, ama anatafuta mpenzi? Wandugu, mkwe macho. Kuna watu wanaoangalia wanaona ATM, utajipata pabaya. Kwa hivyo huyu anasema nimeona ukidhi mahitaji yangu. Hamjaoana, akidhi mahitaji yako aje? Haya, lakini pia afu mpatie ka surprise, usiache tu ndugu, usikae tu hivyo. Mwanaume ni bidii. Haya, nitoka kule basi Kilifi mjini kavuka mpaka Bumula Bungoma. Bumula kule Bungoma kuna pasta mmoja wa kanisa moja la hapa alizua tumbo joto miongoni mwa waumini baada ya kutangaza kuwa ataanika wote waliokuwa wakitafuta huduma za waganga. Pasta huyo alifichua kwamba waumini walikuwa wakizembea katika utoaji wa sadaka na fungu la kumi, lakini wanatoa zaidi kwa waganga. Swali najiuliza, ndio pasta anasema atawaanika siri zenu zijulikane. Swali najiuliza pale, je, pasta huyo naye alijuaje kwamba wanaenda kwa waganga? Alijuaje wanapeleka pesa kule? Alijuaje? Ni Mungu alimfunulia kupitia kwa Roho Mtakatifu, ama naye pia huendanga huko? Victor, nimeacha. Haya, ni wapi eneo la Bungoma? Nikimalizia basi malizia katika eneo la Chevaluki kule Kathiani. Chevaluki kule Kathiani, jamaa mmoja wa hapa alimuomba mzee wa nyumba kumi asimwanike alipomfumania kichakani jioni akimtegea kidosho licha ya kuwa na mke. Inasemekana kwamba mzee huyo wa nyumba kumi alikuwa akitembea jioni akisaka kondoo wake aliyepotea alipofumania jamaa akijificha karibu na boma moja la jirani yake na akamkejeli. Kumbe yanayosemwa ni ukweli. Akamwambia, wanasema wewe umeoa, lakini kumbe hii maneno watu wanasema ni kweli. Kumbe ni kweli. Haya, kwa hivyo basi ikasemekana ni kweli. So jamaa akamwambia usiambie watu, usiambie watu. Kwa hivyo basi napoangalia pale nashangaa huyu naye atasaidiwaje? Naam, napozidi pale mpendwa msikilizaji, nashukuru tunapozidi pale. Kwa hivyo basi alimkejeli kwa sababu akamwambia, ai, ni kama mambo nasikia ni kweli. So sijui. Jamaa akamwambia usiambie watu. Lakini kama huyo mzee wa nyumba kumi alisikia, sasa watu wanajua. Please, achana tu na tabia mbaya. Kuwa mwaminifu. Umeoa, tosheka na mke wako, tosheka na mume wako.
Tabia hii ni tabia chwara pia, achana nayo. Ni katika Pitapita za kwangu, mi hapa ni VMM kipenda Victor Mandala kwenye Pitapita za kwangu asubuhi ya leo. Mungu akutende wema na tupatane tena wakati ujao. Usiondoke hapa kabla usubscribe. Chini hapa kuna neno subscribe, click neno subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, naweke comment yako hapa kando na click thumbs up inamaanisha like. Mungu akutende wema. Subscribe, eh? Bye bye.